Zimesalia siku za kuhesabu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika hapa nchini. Mashirika mbalimbali yamejitokeza kuirai serikali kuwajibikia swala la usalama, kwani kila kabla na hata baada ya uchaguzi kufanyika, machafuko na vurugu zinazoshuhudiwa huwaacha wengi na makovu. Akizungumza mjini Kisumu katika hafla ya Missing Voices, mkurugenzi wa shirika la Amnesty International Irungu Houghton aliirai serikali kuwafidia waathiriwa wa ghasia pamoja na kuwachukulia hatua viongozi wanaoendeleza siasa za chuki.
Huku uchaguzi ukibisha hodi chini ya wiki 3 hivi, mashirika mbalimbali yamejitokeza kuwapiga msasa viongozi wanaotafuta nafasi mbalimbali za uongozi, hali kadhalika kuwarai wapiga kura kuwajibika ili kuwachagua viongozi bora na wala sio bora viongozi, kama anavyoelezea mkurugenzi wa shirika la Amnesty International Kenya, Irungu Houghton.
Under a campaign called Chambua Uongozi, we have facilitated and supported communities to be able to clarify what are the issues that they want to see dealt with by the people who will be elected on August the 9th. They have secondly also had an opportunity to take those manifestos to the leaders, to the candidates, so that they can articulate whether it be water, whether it be gender-based violence, whether it be education or housing or food security. What are the issues that they want people to lead them on? This investment is very important because if we do not do that, then we will have 1,500 representatives in our county assemblies, in our national assembly, in the national government, in the county governments, and they will not have a clue what people want.
Hata hivyo, Irungu alisisitiza kuwa hatua hii vilevile itawasaidia viongozi watakaochaguliwa kwa kuwa na uelewa zaidi, yani mahitaji yapi haswa yanayohitajika katika jamii, akisema kuwa mazungumzo baina ya wanajamii na viongozi ni mojawapo kati ya njia mwafaka ya kupunguza visa vya vurugu wakati wa uchaguzi, ikiwemo mvutano.
To this process, we have invested 10 million shillings in these communities to make sure that they are able to articulate themselves and the relationships are there. We are here today essentially to support a peace festival in one of the most violent parts of the country in 2017. The violence that we have heard from witnesses, from survivors, and from the families of victims, from Mama Chantal, from Baba Pendo, is really horrendous and it's something that we should never ever allow to happen again.
Kwa upande wake, Boniface Akach, mwanaharakati wa kupigania haki za binadamu kutoka Kisumu, anasema kuwa kila msimu wa uchaguzi watu wengi huathirika kufuatia ghasia zinazochipuka, akisema kuwa inasikitisha kufikia sasa waathiriwa wa ghasia za uchaguzi wa hapo awali mpaka sasa hawajapata haki wala kufidiwa licha ya mahakama kuidhinisha matakwa yao.
Ya kwamba hata baada ya koti kuweza kusimulia na kusema ya kwamba familia ya Baby Pendo wale ambao walihusika waweze kupelekwa kotini bado haijafanyika. So jambo ambalo hili tumefanya leo ni kushinikiza tu serikali ya kwamba baada ya miaka 5 bado tunangoja kuhakikisha ya kwamba familia ya Baby Pendo, familia ya Chantel, familia ya Michael Okoth na wengine ambao wameweza kudhihirika wakati wa uchaguzi wamepata haki yao.
I think Kenyans are crying out for expeditious justice. They are crying out for swift prosecutions. They are crying out for swift hearings and the determination of cases that will either determine whether a suspect is guilty of murdering their loved ones or is to be exonerated, in which case then the search for the people who have hurt their family members must continue.
Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya Kisumu.